Anataka uwasikie
That God wants you to listen to them, that he may prosper you.
ili akufanikishe. Sasa utakuwa unafanya kazi ya bure
Now you'll be working all futilely.
kabisa, utakuwa unafanya kazi ya bure.
Truly. You'll be working all futilely.
Uko kanisani, ukosi Jumapili uko hapa, Jumatano uko hapa, Alhamisi uko hapa, hata siku zingine uko hapa, lakini kitu kinaitwa mafanikio hutakuwa nacho, kwa sababu unasema mtu mwenzangu tu huyu,
You are in church. Every Sunday you're here. Wednesdays you're here. And Thursdays you're here. Some days you stay around here. But something called prosperity. You'll never have it because you say, my fellow human being too.
wewe ni mtu mwenzangu tu, ni mtu mwenzangu.
This is my fellow human being here. My fellow human being, right?
Biblia inasema hawa wahubiri
The Bible says, the preachers here
ni watu ambao mtu yeyote ambaye unamuona ni mtumishi
are people that anyone you see as a servant, normally he has been changed and become someone else in form.
huyo amefanya kugeuzwa akawa mtu mwingine. Wakati kabla hajageuzwa alikuwa kama wewe,
Before he was changed, he was like you.
lakini akisha kugeuzwa awe mtu mwingine, usimwelewe kama ulivyokuwa unamuelewa,
But once he has been transformed to be somebody else in nature, don't understand him like you used to understand him earlier.
ndio utafanikiwa.
That's when you'll prosper.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ujue huyo amekuwa kiumbe kingine, amebadilishwa, amekuwa mtu mwingine.
It's until you know he's now a new creature. He has been reformed and become someone else in nature.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana ana uwezo wa kutusimamia, maana yeye hufunuliwa namna ya kutuongoza,
That is why he has the power to manage and be responsible. Because normally he's given the way forward to leaders.
yeye hutufunulia namna ya kutuongoza, yeye hufunuliwa namna ya kutuongoza.
He's given the way to leaders. He's revealed for the way to leaders.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amebadilishwa, amekuwa mtu mwingine, si vile alivyokuwa tangu zamani.
He has been transformed. He has become someone else in nature. No more the way he was in the past.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.